Well, hello everybody. This is your brother Padil James back into the frame with one more video. Sasa leo tutakwenda kuichambua movie ya Mine, psychological war thriller, na tutakwenda kuichambua katika meza yangu ya analysis, ambapo mimi na wewe tutaenda darasani kidogo with a pen and a X-pen kwenda kuiangalia namna gani ambavyo hii scene ilivyokuwa arranged vizuri. Tutakwenda kuangalia vitu vitatu: light work, camera work pamoja na character play. Sasa kana mimi, don't go anywhere. And this is Movie Plus. Alright, sasa tuanze na light work. Movie ya Mine imeweza kutumia light work vizuri sana, na sasa imeweza kutumia low key lighting. Sasa tukiangalia low key lighting, tunaona namna gani ambavyo character wetu alivyokuwa framed vizuri. Hii ni frame yetu ambapo character wetu amekuwa positioned. Tunamuona subject amekaa katikati vizuri kabisa. Sasa hii scene anavamiwa na desert dogs, ambao tunaona desert dog hawa wawili hawa wakipoke out na macho yao, lakini tunamuona mwanga ulivyoweza kutumika vizuri. Tunauona mwanga ukimposition character yetu vizuri kutufanya sisi tusipate distraction yoyote. Hii ndio kazi kubwa ya low key lighting. Na tunaona kama vile kuna gradient inatengenezwa ya mwanga, ambapo kwa pembeni huku tunauona mwanga unatuachia nafasi kidogo tu ya kujua kwamba huu mwanga umeweza kuwa positioned specifically kwa ajili ya protagonist. Kwa hiyo tunaweza tukajua kabisa yuko peke yake jangwani, yuko peke yake na hana mtu yoyote, na obviously hakuna another source of light, maybe nguvu alionao kwenye macho yake au mwanga mdogo unaotoka juu kwenye mwezi. Kwa directors Fabio Guaglione na Fabio Resinaro wameweza kutumia lighting work vizuri kabisa ku explain more about the psychological torture ya protagonist wetu akiwa peke yake over space and time. Sasa character play inakuja pale ambapo tunamwona protagonist wetu pamoja na different subject kwenye frame wanapojaribu ku make our frame alive. Tunamwona protagonist anapambana na desert dogs, okay? Na protagonist wetu yeye yuko katika psychological torture, yuko pamoja na the fallen soldier mwenzie Tom. Sasa tunaona namna gani ambavyo yeye alivyokuwa positioned, okay? Pamoja na hawa desert dog. Angalia desert dog wanavyopita kwenye frame, mmoja baada ya mwingine, vup, kwa haraka, okay? Kusend ile message ya kwamba a threat is coming. Na angalia yeye mwenyewe anapokuwa akizunguka kichwa kushoto, kichwa kinazunguka kulia. So tunaweza kuona namna gani ambavyo hii scene inavyoweza kuwajumlisha hawa desert dogs kama character, lakini pia inavyoweza kumjumlisha Armie Hammer protagonist wetu pia, na kuweza kutupa ile play tunaitaka. Tunaweza kuelewa namna gani huyu mwanajeshi wetu anapokumbana na hatari zaidi, lakini pia tunaweza kuelewa hawa mbwa walivyo na hatari zaidi kwa namna ambavyo wanavyomuinda, eh? Wanamuinda kwa mahesabu makubwa. Hebu ona, wanachomeza vimacho kwenye giza, anapita mmoja huku kulia, anapita huyu mmoja mwingine kushoto. Kwa hiyo tunaona camera work pia zinaweza kucomplement namna gani ambavyo sisi audience tunaweza tukaielewa hii scene. Kwa hiyo hii scene inakuja na uzuri wake kwa sababu hivi vitu vyote vitatu vimeweza kutengeneza a very good picture kwa audience wetu kuweza kuelewa namna gani ambavyo protagonist anavyopambana na mazingira yake, alivyo na hatari kubwa, na je ataweza kutoka. Kwa hiyo suspense inakuwa build up second by second. Tukija kwenye camera movement, tunaweza kuona different shots zimeweza kutumika ku explain kitu kinachoendelea on screen. Sasa tunaweza kuona tuna wide ambayo imemposition protagonist wetu katika nafasi nzuri, lakini pia tunaona kuna different close-up ambazo zimeweza kutumika, lakini pia tunaona kuna medium shot ambayo imeweza kumuonyesha protagonist wetu na kitu gani alicho nacho, aidha ana kisu mkononi, na bastola mkononi ama ameshikilia rifle. Lakini pia tuone different shots ambazo zinaonyesha mapigano baina ya protagonist wetu pamoja na hawa desert dog. Kwa tunaona hizi shots ziko a little bit out of order kuonesha ile vurugu ya mtu na mtu katika mapigano. Yes. So we could see hapa vizuri kabisa ya kwamba protagonist ambaye tunamuona over shoulder na bastola yake ikiwa mkononi akipoint at something into the dark. Na angalia lighting ilivyokuwa strategically positioned. Tunaona kabisa ya kwamba Hichi ambacho kipo huku is something misery, is something strange. Hatukijui kikoje, lakini tunaweza kuona camera movement inatupa ile namna ambapo tunaweza kuelewa something terrible, something bad is lurking around our protagonist all over here. Na at the end of the day tunakuja kugundua sisi wenyewe kama audience tumeweza kuwa immersed into the frame, tumeweza kuwa immersed into the picture quite well, kwa sababu camera movement zinavyokuwa zinafanya kazi zinatupa nafasi ya kumwelewa protagonist na mazingira yake aliyonayo na hatari ambayo inaweza kumkumba. Well, wanasema si kila siku lazima uwe na mwonekano ule ule. Huu ni mwonekano wangu mpya. How do you find it? So, huu ni mwonekano ambao tutakuwa tukirudi darasani tukaweza ku break down scene moja baada ya nyingine, lakini ule mwonekano wa zamani bado upo. Until next time, subscribe, like content zetu kupata maujanja mengi. At the end of the day, endelea kuwa unplugged.